Yega kwenye zamu anasema kwanza, picha linaanza Yega Yega anasema hataki zamu kwa wake zake.
Yeye mwenyewe anasemaje? Tulia hapo hapo.
Yega boy.
Yega boy yule bwana anakwambia pa, anasema anatoa huduma kwa uwiano, lakini si kwa kupangiwa na mwanamke kuhusu sio zamu za kulala.
Koleza, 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 koleza. Koleza hapo chini.
Nimeshawaeleza kila mmoja atakuwa na familia yake, hivyo mkubwa au mdogo hakuna wa kuuliza.
Koleza hapo. Koleza hapo, koleza hapo hapo.
Nina majukumu mengi, kwa hiyo naweza kuchagua mwenyewe sehemu ya kulala, si kupangiwa. Nimeshawaeleza na wamenielewa. Yega Yega huyo anapanga yeye mwenyewe.
Kamaliza.
Leo nilale huku kwa Mariamu, leo nilale kwa Aisha, kesho nilale kwa Fatma.
Au kwa Fatma.
Sasa hiyo misingi ya usela sio misingi ya kiimani yake.
Sasa hapa Yega Yega
Misingi ya kiimani haiko hivyo.
Na ametoa sababu zake.
ametoa, anasema yeye ana majukumu mengi.
Wakati unaenda kuoa, sijui umenielewa.
Ukujua kama una majukumu mengi sawa.
Ndio tunarudi ule ule bwana uliotoka kumtaja. Tungempata shekhe.
Na Yega Yega anasema vipi?
Umesemaje?
Tungempata shekhe.
Sheikh.
Kwani muda umeisha?
Sheikh.
Tutampata eh?
Sheikh aliyofungisha ndoa hii anaitwa Sheikh Kakulukulu.
Kwenye zamu hapo ni kweli ana haki ya kujipangia.
Sheikh.
Kwa sababu umelala huku siku tatu.
Kwanza tuanze
Unatakiwa kwenda huku sijui siku ya 4, ya 5 na ya 6. Unarudi huku unaongeza 4 huku unaenda siku moja. Itakuwaje hapo?
Kwanza jamani, pamoja na yote, na hii sio kwamba hii ni muhimu au hii ni lazima au hii kidini inakataa. Kwanza nianze Yega Yega, picha linaanza, umri wake ni miaka 25.
Yega boy.
Yega boy. Mke wake Fatma ana miaka 30.
Iko vizuri.
Iko vizuri, sio bi mkubwa. Fatma ana miaka 30, Yega boy ana miaka 25.
25. Sawa sawa.
Aisha ana miaka 20, Mariamu ana miaka 21.
Safi kabisa. Yega Yega amepanga vizuri.
Hapo bi mkubwa hapo atakuwa Fatma, lakini sio bi mkubwa kwa maamuzi, kwa sababu Yega Yega amesema hataki kupangiwa.
No.
Picha linaanza hivi.
Yega Yega bwana
Sasa mimi
Sasa anasema, anaendelea, anasema Bi Fatma huyu, Bi Fatma yeye ni mfanyabiashara wa mazao, ataendelea na biashara yake.
hataki usawa.
Aisha atakuwa mama wa nyumbani, atanihudumia kila kitu. Mariamu ataendelea na ushonaji nguo, jioni atauza vinywaji kwenye biashara yangu. Yega boy, Yega Yega, Yega boy amewapangia kazi moja, atabaki mama wa nyumbani.
Nataka ninunue daladala langu moja DCM.
Mwingine Mariamu huyu kama alivyosema ataendelea na ushonaji, ni mshonaji huyu.
Mariamu.
Mariamu.
Anamuongezea charani au ndo
Aisha yeye mama wa nyumbani. Bi mkubwa Fatma ni mfanyabiashara wa mazao. Yeye ataendelea na biashara yake kama kawa kama dawa. Yega huyo anasema.
anaongezea chochote Yega?
Alafu Yega alivyokuwa mkorofi akamuongezea majukumu nani?
Majukumu huyu Mariamu anaendelea na shughuli ya ushonaji, lakini jioni ikifika ataingia kwenye shughuli ya Yega ya kuuza vinywaji.
Kwa hiyo Yega anakaa businessman.
Yega anafanya shughuli ya kuuza.
Kurasa za magazeti.